A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, karibu tena katika kipindi chetu penda cha dakika 10, 15 mpaka 20. Leo tukiwa katika hali ya kuelezea kadhia ambayo kadhia hii inahusiana na msikiti uliojengwa maeneo ya C0C0 Beach. Imezoeleka maeneo ya C0C0 Beach ni maeneo ambayo mara nyingi watu huenda kufanya starehe na mambo yasiyokuwa na faida na mambo machafu. Lakini katika jambo ambalo la kulitazama sana, sehemu za starehe unapozungumza ambapo yanafanyika mambo machafu, hakuna dini ambayo inayokubali kutengwa mahala kwa sababu ya kufanyiwa mambo machafu. Wala hakuna serikali ambayo itakayokubali kwamba eneo maalumu limetengwa kwa sababu ya kwenda kufanya mambo machafu. Kwa serikali zetu hizi, hususan katika nchi yetu ya Tanzania, dini kubwa ni mbili, aidha atakuwa ni Muislamu au utakuwa Mkristo. Na mimi katika kuangalia katika vitabu vyote viwili vya imani hizi, ikiwa sisi Waislamu tunaamini Qur'ani, sijaona mahala ambapo kuna haja ama Mungu anasema tutenge mahala pa kufanya uchafu ama tutenge mahala pa kufanya starehe ambazo Mungu amezikataza. Lakini pia mimi ni mtafiti wa kitabu cha Biblia na historia zake, nayo katika Biblia sijaona kwamba kuna mahala panatakiwa patengwe kwamba sehemu hiyo ni pa kufanyia uchafu, sijaona. Lakini nataka niwakumbushe wanadamu, nataka niwakumbushe Waislamu, nataka niwakumbushe Wakristo. Maisha yetu ya duniani haya ni maisha ya kuondoka. Ipo siku tutakaa katika dunia, lakini ipo siku katika maisha ya dunia haya tutayaacha na kwenda kuanza maisha mengine. Lakini bil asafi shadidi, maisha huko tunapokwenda hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa katika kituo kinachoitwa duniani. Na hapa duniani tumeletwa kwa sababu ya kufanya ibada. Muislamu katika dunia hii ama mwanadamu katika dunia hii ameletwa kwa sababu ya kufanya ibada, na ibada ina miongozo yake, na ibada ina namna yake ya kuifanya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kutufundisha namna ya kufanya ibada. Mtume alipoondoka, maulama walishika nafasi ya mtume wakawa wanatuongoza, lakini kwa taratibu alizosema mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo imetokea kadhia katika sehemu ambayo wanasema ni sehemu chafu, sehemu ambayo ni ya starehe chafu. Basi sehemu hiyo ndio inahitaji ujumbe zaidi. Yani hakuna mahala panapohitajika ujumbe kama ile sehemu ambayo kuna machafu. Yani ukisoma Qur'ani, ukimsoma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, pale mahala ambapo panaonekana hakuna dini, ni mahala ambapo ni pachafu sana, watu wanafanya machafu sana, basi mahala hapo ni stahiki zaidi kupelekwa ujumbe wa watu waache machafu na watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisoma katika Biblia, Bwana Yesu anasema sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Yani hata ukisoma Bible, Yesu anasema sikuja kuwaita wenye haki bali nimekuja kuwaita wenye dhambi. Kwa nini anawaita wenye dhambi? Kwa sababu anawatoa katika dhambi kuwapeleka katika haki. Sasa kilichotokea leo katika maeneo ya C0C0 Beach, Waislamu wameamua kujenga msikiti, msikiti ambao ni kwa sababu ya ibada. Kila mahala panahitajika pajengwe msikiti kwa sababu ya ibada. Maeneo ya pale pamejengwa msikiti kwa sababu ya kufanya ibada, na ndio taratibu zilivyo. Hata sheria za nchi zinakubali, zinazoruhusu kwamba watu wanatakiwa wafanye ibada. Na niwaambie Waislamu, ibada ndiyo chanzo cha amani. Yaani watu kumjua Mungu ndiyo chanzo cha amani. Kwa hiyo mahala ambapo watu hawamjui Mungu, Basi pelekeni ujumbe ili watu wamjue Mungu. Ni mahala hapo tu panatosha. Sasa C0C0 Beach umejengwa msikiti, msikiti umeanza mpaka umefikia katika hatua nzuri kabisa, lakini leo kuna tetesi za msikiti, watu wanasema ubomolewe. Sijajua anayesema ubomolewe kwamba ana kigezo gani au ana nini ambacho amezingatia mpaka ule msikiti ubomolewe. Mimi niseme tu kwamba msikiti uliojengwa unafaa sana na unatakiwa uweziwe uendelee, kwa sababu msikiti ndio chanzo cha kuleta amani na msikiti ndio chanzo cha watu kuacha maasi. Panapojengwa msikiti mahala ambapo kuna machafu, kwanza inawekwa ngome. Mimi nikwambieni kweli Waislamu, ama nikwambie kweli wanadamu, panapojengwa msikiti yani kunakuwa na kizuizi cha watu kwa ajili ya kufanya machafu. Yani mtu aliyengua na imani kidogo wanaogopa mahala pa msikitini kwamba itafika mahala mi kweli nikafanya uchafu msikitini, lakini tutatumia spika zetu kutoa mawaidha. Ni mahala ambapo panawezekana, ni mahala ambapo panawezekana kabisa, lakini ni sheria ya nchi yetu watu kujenga msikiti mahala ambapo panahitajika. Kwa hiyo pale Waislamu tumeona kuna uhitaji wa msikiti, tumekwenda kupeleka msikiti pale na umeridhiwa, kwa sababu kama ungekuwa hujaridhiwa watu wanaanza kuchimba msingi, mlikuwepo wapi? Watu wanafunga sijui linta, mlikuwepo wapi? Watu sijui wanaweka matofali, mlikuwepo wapi? Watu sijui wanafanya hatua mpaka hatua, mlikuwepo wapi wakati huo pasizuiliwe? Sasa kama hali imefikia hivyo, kwani msikiti una nini kujengwa? Msikiti una shida gani? Watu si wanafanya ibada na kujiondokea? Una shida gani msikiti mpaka ukataziwe mahala kujengwa? Kwa hiyo niseme swala la kujengwa msikiti, msikiti utajengwa mahala ambapo panahitajika kwa ajili ya watu kufanya ibada. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme jambo jingine ambalo nataka kusema, watu tuzuie vinywa vyetu. Leo imefika mahala katika nchi yetu ya Tanzania kila mtu amekuwa msemaji katika dini. Yaani kila mtu amekuwa msemaji katika dini. Wallahi hizi ni dalili za kiyama. Mtume anasema inna min ashrati saa, moja katika dalili za kiyama, an yurfa ilmu, ilmu itaondolewa, wa an yadhhara aljahlu, na ujinga utadhihiri. Leo ndani ya Uislamu wapo mashehe ambao tunawajua ndio watoaji fatwa na ndio wasemaji katika dini, ambao wanaweza wakasema jambo ambalo likaambatanishwa Qur'ani na Sunna pamoja na Waislamu wema ama wanazuoni wakubwa ambao wametakaraji au wanazuoni waliosoma sana. Kusikia mwanazuoni ni aliyesoma sana, anatoa fatwa. Sasa ikifika mahala mwanazuoni anatoa fatwa, mfano mufti anatoa mafatwa, mtu fulani mwanazuoni anatoa fatwa, alafu anatokea mtu eti yule mtu ambaye hata kul a'udhu birabbin nasi kuisoma haijui, eti anatoa fatwa. Waislamu tujihadharini sana na haya mambo, tujihadhari sana na haya mambo. Mtume anasema min ma'siyati lisani an tafuta shay'an bighairi ilmi, katika maasi ya ulimi ni kutoa fatwa kwa jambo ambalo huna elimu nalo. Qul huwa Allahu huijui, alhamdu huijui, qul a'udhu birabbin nasi huijui. Unawezaje kunyanyua mdomo wako unakwenda kupingana na wanazuoni waliokusanyika wakawa wanasema kuhusiana na ule msikiti na kutoa uhalali wao? Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kunyanyua kinywa chako mbele ya wanazuoni ukasema unayoyataka? Lakini bil asafi shadidi, mtu huyu akiambiwa sasa haya maneno uliyoyasema wewe yanatoka katika kinywa chako, yana ushahidi wowote katika kitabu? Hawezi kuwa nacho. Sio ushahidi tu, tufungulie hiki kitabu tuambie maneno hayo umepata wapi? Hawezi kuwa nayo. Waislamu, imefika mahala nchi yetu ya Tanzania tuna wasomi wengi wa kusikia, sio wasomi wengi wa kusoma, ni wasomi wengi wa kusikia. Wapo watu mbalimbali wanazungumza leo, wanazungumza vitu kwa sababu mtu fulani kasema, wanazungumza vitu kwa sababu tumemsikia mtu fulani. Lakini ukimwambia we bwana, haya maneno haya wewe kitabu ikiapa tufungulie, umesoma mahala gani? Wallahi wa billahi wa tallahi hajui hapo mahala aliposoma.
Kwa hiyo tuchunge heshima za wanazuoni, tuchunge heshima za walimu ambao wamesoma dini, wanajua dini inatakiwa nini. Wanapotoa zile fatwa zao, basi wapo wanaoweza kupinga, lakini ni wenye elimu wenzi wao, na sio kupinga, kuwaita na kuambia bwana, hiki hapa naona kifanyike 1, 2, 3, lakini unatokea wewe alifu mpaka mwisho huijui. Kweli inafika mahala unakwenda unapinga, unasema ni sehemu za starehe, tena unatoa mifano kwamba eti kuna msikiti sijui watu ndo nini sasa? Mbona mifano ambayo haingii katika akili? Kwa hiyo watu kama wanafanya maasi mbele ya kibla cha msikiti, kwa hiyo maana yake kwa tafsiri yako msikiti hauna maana? Hapana, soma dini. Ukitaka kuwa mlinganiaji wa dini, jifunze kusoma dini au jifunze kuchukua kwa wanazuoni alafu yasemeni. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo Tanzania hii tuna bahati mbaya sana kwamba kila mtu amekuwa msemaji. Mimi Shafi kama Shafi mnavyoniona, nafika mahala nikiulizwa swali nasema elimu ya swali hilo sina, ngoja nikawaulize wanazuoni, na nawapigia baadhi ya mashehe mbalimbali kuwauliza, bwana, hapa kuna 1, 2, 3, imekuwaje? Wanaponipa jawabu na mimi ndo ninalolitoa. Sisubutu kusimama kumpinga mwanazuoni ambaye katamka. Mimi ninaowapinga wote wallahi wa billahi sio wanazuoni. Nikwambie, yani mimi wote ninaowakataa, mtu ambaye nampinga, ukisikia mimi nampinga mtu ambaye hataki pelekewa kitabu hiki akaambiwa soma ukurasa wa fulani, hajui. Heshima ya wanazuoni ndio wameshika dini, ifike mahala tu wanazuoni kwa kile ambacho wanachotupa. Wanazuoni wamethibitisha uhalali wa uwepo wa msikiti pale C0C0 Beach kwa ajili ya kuswali. Unatokea wewe mtu ambaye atakul a'udhu birabbin nasi huijui, inafika mahala eti unapinga, unasema sio halali. Kwa dini ipi uliyoisoma? Watukufu wa Kiislamu, tusiposimama na kusema, watu hawa watajiona na wao wana haki ya kuusemea Uislamu. Tusiposimama na kusema, watu watachukua madaraka ya kuusemea Uislamu. Kama kuna kipindi kuna mtu hapa alizungumzia majini, aye sijui anafuga majini, ye sijui anafanyaje, mambo kibao. Tukasimama tukasema, ndiyo wale wale ukiwaambia hayo maneno unapata kitabu gani, hawezi kufungua kitabu kusoma. Tuheshimu wanazuoni. Mshe wangu Mziwanda wakati anazungumza, mufti unamuona anatikisa kichwa kwamba anakubaliana na hilo jambo la kuiomba serikali ule msikiti usibomolewe. Mufti anatikisa kichwa, anakubaliana na maneno ya mwalimu Sheikh Mziwanda kwamba ni kweli ule msikiti usibomolewe. Anatokea mtu yule mufti anayetikisa kichwa na kukubali kwamba ule msikiti maneno yako sawa yasibomolewe, yeye anamfanya mufti hajui kusoma, yeye anapinga, anasema ule msikiti sio halali kuwekwa pale. Kwa elimu ipi tuliyokuwa nayo? Ndugu zangu, hii dini ina mipaka yake, na dini ina sheria zake, na dini ina mamlaka yake. Ikifika mahala elimu yako ya dini imefika mwisho, usiisogeze mbele. Tuachane na maisha ya duniani, tufatane maisha ya akhera. Hapa tunaambizana kile ambacho tunachotakiwa kusema. Kila mtu atazame elimu yake na atazame akili yake, kisha aiwekee mipaka, asifike mahala akasogea mahala ambapo hana elimu napo. Uislamu sisi kwetu ndio kanuni zetu zipo hivi. Sema kile unachokijua. Hakika ya masikio, macho, moyo, vyote siku ya kiyama vitaulizwa. Na mimi niombe serikali, wakati msikiti unajengwa, unaanza msingi, unawekwa sijui matofali, unaezekwa, hao watu ambao hawataki msikiti kujengwa walikuwepo wapi? Mpaka leo imefika mahala umekamilika ule msikiti, watu wanasema wabomoe. Tatizo liko wapi? Kwa sababu mimi ninavyojua kanuni za nchi, unapotaka kujenga kitu sharti zile kanuni zinafanyaje? Zinafuatwa. Na hapa kanuni zimefuatwa mpaka umefika kule juu. Sasa watu wanataka kuanza au watu wanaswali, anatokea mtu analeta chokochoko, anasema msikiti ubomolewe. Utaingia katika araaita alladhi yanha abdan idha swalla. Je, umemwona mtu ambaye Anamkataza mja wetu pindi anapotaka kuswali wapi? Kuvunja msikiti, manake kuwazuilia watu wa eneo lile kufanya ibada ya uharaka. Usitafute lawama mbele ya Mwenyezi Mungu, usitafute dhima mbele ya Mwenyezi Mungu, usitafute kufanya wewe kuwa mgomvi mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa kwenda kuvunja kitu ambacho kinafanyiwa ibada. Mbona yapo maeneo unakuta kuna msikiti, Wakristo nao wanajenga kanisa. Kama dini yao ya Kikristo wanaamini ni ya kweli, wanapojenga kanisa, sisi tuna imani labda na wao imani yao, watawazuilia watu na kufanya machafu. Na sisi imani yetu ya Kiislamu, tunapojenga msikiti tumepata ngome ama ofisi ya kuwaita watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niombe mamlaka kwamba iangalie kwa kina jambo hilo, na hilo ni jambo ni kwa sababu ya kuleta amani. Ukisoma hata Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na niwaombe wale wanazuoni wanaojiita wanazuoni, sasa imefika mahala wajue nafasi zao za kusema. Na niwaambie wale wanafunzi wenzangu, tusinyanyue sauti kwa kitu ambacho tusichokijua. Wanazuoni wameshasema 1, 2, 3, sisi tunatakiwa tufuate, kwa sababu hata nikikupa kitabu wewe uchukue ufunue usome, huwezi kusoma. Basi tuwe wasikilizaji na tuwe wenye kufuata, kwa sababu sisi ni bado elimu zetu ndogo. Mi huwa nachokaga sana, mtu hata wailul lilmutaffifina hajui, anafika mahala anatoa fatwa. Mwambie tu hii wailul lilmutaffifina ukiisoma mpaka mwisho hii kuna zawadi unapewa, hajui kuisoma. Lakini anasimama kwenye mtandao anatoa fatwa, anatukana watu, anajinasibisha, kapigania Uislamu. Uislamu gani unaopigania wewe? Kwa hiyo niombe Waislamu tusimame katika nafasi zetu, kila mtu asimame mahala pake ili tuweze kwenda salama. Na niwaombe viongozi wa serikali, msikiti usibomolewe, ubaki kama kawaida, kwa sababu ni chanzo cha kumjua Mwenyezi Mungu, na ukimjua Mungu sana ndio inaleta amani. Usiache kusubscribe channel yetu ili kupata vitu vizuri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.